Ya, ingawa niliaga nimeona tu nije nielezee zaidi kuhusiana na ule ugonjwa ambao unawasumbua sana vifaranga wakiwa wadogo. Sawa. Vifaranga wakiwa wadogo, vile wanapozaliwa, wanapokuja tu kwako, wanakuja wanaharisha, kinyesi kinaganda nyuma. Sio kwamba sababu tu ya utoto, lakini pia ule ni ugonjwa jamani. Unaitwa ugonjwa wa POLLURUM ambao unasababishwa na bakteria mmoja anaitwa Salmonella. Sawa. Kwa hiyo unatakiwa upambane nao na uhakikishe unawatibu. Sasa ili kwamba ugonjwa ule uweze kupona, na unaua vifaranga, usipotekea unaua vifaranga. Sasa ni muhimu sana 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 kuhakikisha unashughulika nao. Sawa, kuhakikisha unashughulika nao. Ule unasababishwa na hao bakteria, na mara nyingi sasa utasema sasa vifaranga wadogo wameupataje? Wanazaliwa navyo, kwa sababu wamama wanaotaga yale mayai wale wanakuwa na huo ugonjwa. Kwa hiyo wanapotaga yale mayai wanataga na vile na zile na wale bakteria. Mayai yale yanakuja na wale bakteria. Si unajua mtoto akiwa tumboni mwa mama, mama kama ana ugonjwa na yeye pia ugonjwa unahamia kwa mtoto, na ndio maana wanawakinga wamama wajawazito ili wale watoto wasipate nini? Wasipate magonjwa yasitoke kwa mama kwenda kwa mtoto. Kwa hiyo na mayai hivyo hivyo, kama mama anayetaga yai ana ugonjwa, ugonjwa ule yai likija linakuja na ule ugonjwa. Kwa hiyo lazima ujitahidi kupambana naye ili kwamba waweze kupona. Kwa hiyo kugandiana kwa kile kinyesi vifaranga ni ugonjwa na unaitwa POLLURUM, na lazima upambane nao. Usipokaa sawa unafanya nini? Unaua sana vifaranga. Sawa. Kwa hiyo tujitahidi. Dawa antibiotiki zenye sulfa ndo zinatibu ule ugonjwa, pamoja na hii Trimafam. Antibiotiki zote zenye sulfa zinatibu ugonjwa wa POLLURUM. Kwa hiyo jitahidi kuwapa hizo dawa pamoja na hii Trimafam wetu na hapa.